Ndugu zangu, katika wakati tuliokuwa nao, tukitembea na mada yetu inayosema nafasi ya viongozi wa dini katika nchi. Hivi sasa ukifuatilia kwa makini utakuta kuna matamko mengi sana yanatoka kwa viongozi wa dini mbalimbali. Hivi sasa ukifuatilia katika nchi yetu kwa wakati tuliokuwa nao, kuna baadhi ya kauli za kichochezi nyingi sana kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kidini, kitu ambacho kinapelekea wale wafuasi wao kuwafata kwa sababu kiongozi wa kidini amesema. Nimesema kiongozi wa kidini akizungumza huwa anazungumza communion, ni mazungumzo ya kiroho. Kwa hiyo anapozungumza, kwa vyovyote mfuasi wake atakuwa anamuamini, kwa sababu anayezungumza pale ni kiongozi wa kiroho na anazungumza maneno ya Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote mfuasi wake atakuwa anamfuata kiongozi wake. Kwa hiyo yale matamko yanayotoka na wale wafuasi wao nao vile vile wanakuwa wanawafuata. Ndugu zangu, katika nchi hii Waislamu sio tabaka la pili. Niongee kauli ngumu kidogo. Katika nchi hii Waislamu sio tabaka la pili kama baadhi ya viongozi wengine wa dini wanavyodhani. Nchi hii ni nchi ambayo haifungamani na dini ya upande wowote, ndivyo inavyojinasibisha. Kwa hiyo haiwezi kutokea baadhi ya viongozi wa dini wengine wakaaminisha wafuasi wao kwamba Waislamu ni raia wa daraja la pili katika nchi hii, bali wanalolitaka wao ndio lile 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 ambalo wanalitaka wao. Hilo jambo linakuwa haliwezekani. Na kuna baadhi ya Waislamu wanadhani hivyo kwamba Waislamu ni watu wa tabaka la pili katika nchi hii, which is wrong, ni kitu ambacho sio sawa sawa. Katika nchi hii Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanakuwa katika mzani mmoja katika nyanja zote za kielimu, za kiafya, kupata huduma za afya, za kiuongozi. Maana yake kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi katika nchi hii. Inapotokea viongozi wa dini fulani wakaanza kuwasema baadhi ya viongozi kwa kuwabagua kwa dini zao, na wakaanza kueneza chuki katika majumba yao ya ibada kwa sababu ya kiongozi fulani ni dini fulani, maana yake huyu kiongozi anakuwa ameitumia vibaya nafasi yake ya uongozi wa dini.